Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikuambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikiacha watu hoi sana na watu wamekuwa taaban na kutokuelewa kitu gani ambacho imekuwa ikitokea kwa upande wa Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz, kwa sababu kumekuwa na vuta ni kuvute nyingi sana kutokana na hawa watu wawili, nikimaanisha Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch. So tunaona vitu vingi ambavyo vimekuwa vikitokea kati yao vinasababishwa tu na yale mahusiano ambao walikuwa nayo before. So before bwana, tumeona watu hawa hapa walikuwa sawa kabisa na kila kitu kilikuwa kikienda fresh kabisa, lakini kilitokea kile cha kutokea, basi mapenzi yao yakaweza kuvurugika. Tanasha Donna Oketch akaamua kumove on, akaweza kuondoka katika maisha tena ya Diamond Platnumz, na hapo ndipo ambapo mambo mengi yalianza kutokea. Hapo watu wengi wakawa wanasema kwamba Mama Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wamesababisha Tanasha Donna Oketch kuweza kuondoka katika maisha ya Diamond Platnumz by the way, lakini kila kitu kilionekana dhahiri kweli kwamba Mama Diamond Platnumz inawezekana ikawa tatizo katika maisha yale pale, lakini bwana vikaenda mambo yakatokea mengi sana, vitu vingi vika happen, mambo mengi yakazungumziwa. By the way bwana, so kitu ambacho kipo sasa hivi ni kule ambapo Tanasha Donna Oketch ameonekana kupinga wazi kabisa na kutotaka tena kuja katika maisha ya Diamond Platnumz, na hapo ndipo ambapo watu wengi waliweza kufikiria vitu viral kabisa na kusema kwamba ni kwa nini Tanasha Donna Oketch amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa hawahitaji kabisa wala hawataki kabisa kurudi katika maisha ya Diamond Platnumz, na kitu hicho hapo watu wengi wakigongelea msumali wakiamini kabisa inawezekana kuna something ambayo ipo kwa Tanasha Donna Oketch, lakini pia na Diamond Platnumz. So watu wengi wanaamini kabisa inawezekana kuna mambo makubwa sana ambayo yamejificha kati ya Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz. That why kuna vitu vingi ambavyo vimekuwa havieleweki kati yao wawili, na kitu hicho hapo bana ni ngumu sana kuweza kufikiria na ni ngumu sana kuweza kujua, kwa sababu tunajua bwana watu wawili wanakuaga na siri ndefu sana. So kama wangeweza kuwa na siri nzito na watu pekee ambao wangeweza kutoa siri hizo hapo basi ni wao wenyewe. So kitu hicho hapo tunaweza kuona kwamba ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz wanaweza kuwa na utofauti mkubwa sana, kwa sababu mpaka Tanasha Donna Oketch anakuambia kama mtu yoyote atamhitaji mtoto wake kwa Diamond Platnumz, basi ataweza kumtuma mtu yoyote au amtume mtu yoyote aende kumchukua, lakini sio yeye kukanyaga katika maisha ya Diamond Platnumz Simba. So Tanasha Donna Oketch tayari kashaamua kumove on na hataki tena swala la yeye kutaka kuwa na Diamond Platnumz, na kitu hicho hapo kinaonekana kabisa hakiwezi wala hakiwezi kutokea tena, kwa sababu kila mmoja anajua ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa akifanya mambo yake, lakini pia amekuwa akiconcentrate na projekti zake. So kitendo cha wewe kuweza kumtoa Tanasha Donna Oketch katika concentration za mambo yake na aweze tena kuingia katika mahusiano ya Diamond Platnumz inakuwa ngumu sana. Na Tanasha Donna Oketch kuna kitu amekuwa akikikwepa sana juu yake yeye na Diamond Platnumz, na ndio maana hataki kabisa kumiti na watu wa karibu wa Diamond Platnumz, wala hataki kumiti kabisa na watu ambao wapo na Diamond Platnumz, kwa sababu maneno yamekuwa mengi sana na uswahili umekuwa mwingi sana ambao Tanasha Donna Oketch yeye hawezi kuuvumilia. So whatever the case, mtu gani angeweza kuongea kitu gani wala angeweza kumconvince namna gani Tanasha Donna Oketch, lakini Tanasha Donna Oketch angebaki kuwa katika misimamo yake ile ile, kwa sababu Tanasha Donna Oketch amekuwa akielewa ni kitu gani ambacho amekuwa akikifanya. So Tanasha Donna Oketch tunaona kabisa ni mmoja kati ya wasichana ambao wamekuwa wakizidi kuonyesha the way yupo na the way yupo katika misimamo yake. Mtu yoyote asingeweza kumuamrisha Tanasha Donna Oketch kuweza Kuja kuwa katika maisha ya mtu fulani, bali Tanasha Donna Oketch amekuwa akipambanua mwenyewe mambo yake na kuona hiki kitu kipo sawa na hiki hakipo sawa, na ndio maana Tanasha Donna Oketch ameendelea kuwa katika mambo yake na bila kutaka tena kurudi katika maisha ya Diamond Platnumz. Kitu hicho hapo ni kizuri kwa sababu kinampa mianya ya kuweza kuendelea kufanya mambo yake na kuweza kumweka strong girl all the time. So bwana, upendo wa Diamond Platnumz kwa Tanasha Donna Oketch umekuwa ukionekana kabisa dhahiri, na Diamond Platnumz kuna kitu kabisa alikipenda sana kwa Tanasha Donna Oketch, na ndio maana Diamond Platnumz mpaka sasa hivi moyo wake unaonekana kabisa kulai na upo kwa Tanasha Donna Oketch. So watu wangeweza kuongea chochote kile ambacho wangeweza kuongea kwamba Diamond Platnumz moyo wake ungekuwa kwa nani, lakini kimatendo na kila kitu moyo wa Diamond Platnumz ungeweza kuonekana huko kwa Tanasha Donna Oketch, na kitu hicho hapo sio kibaya, kwa sababu mapenzi ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch tunajua kabisa yameweza kutoka mbali sana, na ndio maana vitu kama hivi hapa vikitokeaga ni vitu vya kawaida, kwa sababu kila mmoja lazima ajue tu kwamba kila mmoja angeweza kuplay part katika vitu tofauti tofauti. So mtu kama Diamond Platnumz, mtu kama Tanasha Donna Oketch, sio mbaya kwa vile vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya always, na wamekuwa wakifanya vitu vikubwa sana ambavyo kila mmoja angeweza kuvipenda. So bwana, hata mtu akasema kitu gani, lakini uzuri wa Tanasha Donna Oketch umekuwa ukionekana dhahiri na kila mmoja amekuwa akiuona ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch kubarikiwa uzuri bwana, amebarikiwa, na kitu hicho hapo kimekuwa kikijionyesha the way Tanasha Donna Oketch yupo, lakini pia watu wengi wamekuwa wakipagawa sana, na kila mmoja tuliona kabisa akiona kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch amekuwa na uzuri wa tofauti na amekuwa mmoja kati ya pisikali sana, na watu wengi wamekuwa wakimlaumu sana Diamond Platnumz kwa kitendo cha kuachana na Tanasha Donna Oketch, kwa sababu ni kama vile ameweza kukosa mtoto mzuri sana na kukosa bahati kubwa sana, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao hawatumiagi vitu vingi sana katika kuweka urembo wake, bali ni mtu ambaye yupo natural, ni msichana ambaye yupo natural, she is very cute, she is very beautiful. So kitu hicho hapo kimekuwa kikionyesha wazi kabisa na kila mmoja amekuwa aki-appreciate kutokana na ule uzuri ambao amekuwa nao Tanasha Donna Oketch. Ndugu mtazamaji wangu, nina imani kabisa utakuwa umeenjoy. So ni time yako hiyo hapo ya kuweza kudrop comment yako hapo chini na kuweza kusema chochote kile ambacho una think kabisa kitaweza kukujenga, lakini pia kitaweza kumjenga mtu yoyote, na mtu pindi tu ambapo ataweza kuona jinsi kitu gani ambacho umeweza kucomment naye ataweza kurespond hapo chini. Lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.